Once again, Bref Enea, mimi naitwa John Fest Born wa taifa, utakuwa hujakosea. This is BM Online TV toka Rock City Mwanza. Niko na best comedian kwa upande wangu, napenda kumuita hivyo kwa sababu of course ni mtu ambaye ninamkubali sana. Inakuwaje bro?
Bwana, shukrani sana bro.
Niambie koma.
Koma mtoto wa dada.
Inakuwaje ndugu? Ndugu yangu Mnyalu vipi?
Perfect, perfect.
Mambo yako vizuri?
Everything is good.
Sema tuonane ndugu yangu.
Ah, tatizo Mwanza sasa hivi imeanza kuwa kubwa, ndio maana tuonane hivi.
Turudi hapa kidogo. Bro, karibu Mwanza.
Bwana, shukrani sana. Ni nyumbani hapa.
Usiniambie.
Ndio hivyo. Yaani sio, yaani mimi nashangaa hata wanaponikaribisha utafikia sio kwetu. Kwetu mimi nimezaliwa Mwanza. Kirumba pale. Nikafaulu nikaenda Mwanza Seko. Nimekaa Kirumba, nimeenda Kitangiri hivyo.
Okay. JOLMASTER alizaliwaje leo?
Ni Juma Omari Laurent, ni jina langu kabisa.
Umekuja JOLMASTER.
JOLMASTER.
Sawa, najua kabla hatujawa watu wa comedy na tumepita shule, tumesoma, inawezekana tumefika mpaka mavyuo na nini. Tumesomea nini kwanza na elimu yetu imefikia wapi?
Hey, mambo ya elimu ni
Tumesoma darasa la kwanza mpaka la saba Kirumba, nikafaulu nikaenda Mwanza Seko, nikatoka pale nikafaulu nikaenda Tambaza. Tambaza nikafeli. Nikapata zero.
Joel, unakuwa serious you can
Wanangu mimi na zero kweli wanangu. Form 6. Form 6 Tambaza pale.
Six River.
Ukifika Tambaza pale high school unaanza JOLMASTER Juma Omari Laurent zero. Se.
Baada ya zilo
Baada ya zero ni comedy.
kwanza comedy.
Comedy inapambana ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kidogo anafungua milango.
Safari yetu ilianzia Mwanza au ilianzia mjini huko huko?
Imeanzia Mwanza asilimia 80 ya mimi mpaka kufika hapa. Ni nanili. Ni struggle za Mwanza. Yaani da imekuja tu vup, nimefika tu ikawa rahisi kwa sababu wanakuambia kwamba kuwa mkubwa mkoani kwako. Then baadaye ukienda kule unaona inakuwa udapo. Kwa hiyo mimi ni zaidi sana watu wa Mwanza wanijue, nimefika da ikawa ndo tobo kabisa. Ndio sasa hivi kidogo nashukuru Mwenyezi Mungu watu wananijua hivyo. Yeah.
Sema naamini Mwanza pia kuna makomedian kibao ambao wanafanya pia harakati zako. Unahisi utofauti wa wao na wewe ni nini?
Hakuna tofauti. Tofauti wangu mimi ni mimi na wao ni wao.
Wewe ni Joel au ni Mnyalu?
Yes, yani mimi ni JOLMASTER, yeye ni Mnyalu. Mnyalu siwezi kuwa kama yeye. Hata nifanyaje? Na Mnyalu hawezi kuwa kama mimi. Kwa kuna namna kila mtu amepewa talanta yake na namna yake ya uchekeshaji. Kwa mimi kuna namna yangu ambayo nachekesha na watu wanacheka, ambapo mimi nikifanya kama Mnyalu siwezi kuchekesha, lakini Mnyalu anaweza kafanya na akachekesha kwa namna yake yeye. Kali sana. Kuna mtoto wa Sultani. Sio kama namjua. Yes, mkali sana. Mkali sana. Kwa hiyo unaona kabisa yani mwanangu Mwanza kuna talent, nasema ndio time. Tunasema time ya wakati wa Mungu ukifika kila kitu kinawezekana bro. Yeah.
Sawa. Kuna kitu wewe unajuta wewe kuwa comedian?
Hapana. Sometimes sijui, hapana, kwa sababu ni kitu nakipenda. Mimi sijuti. Sijuti kabisa kuwa comedian.
Usingekuwa comedian tungekuwa kina nani saizi?
Tungekuwa daktari, ningekuwa daktari mimi.
Ah, jamani.
Unapenda sana.
Mimi nimechaguliwa PCB, mimi form 4 na 1 Mnyalu.
Well,
Nimechaguliwa PCB Tambaza High School.
one
Nimebadilisha kombi nikaenda HGE.
CG kutoka PCB.
Kutafuta kombi rahisi fulani hivi. Umeona hii hapa?
Haya ndio matokeo yake, mnataka vitu rahisi.
Haelewi huyu.
Sawa, wana Mwanza wategemea kitu gani tarehe 29 hiyo Novemba 2020?
Wana Mwanza niwaambie kwamba tegemeeni vitu vizuri, tegemeeni show kali, show ambayo nitawafanya watu wacheke. Sijui kama mtacheka kweli, lakini mimi naamini mtacheka kwa sababu nimefanya comedy au stand up comedy kwa muda mrefu sana. Na consistency, yani sio kwamba tu ni kwa muda mrefu, ni yes.
Joli, Mwanza kuna wale watu wanasemaga tunaenda kwenye show tukaangalie tutacheka.
Kazia, yani bwana sikiliza, mimi hata ukinikazia usipocheka mimi nishachukua hela yako.
Unapiga una crack joke.
Kwa hiyo mimi baridi tu.
Potelea kote. Tumia hela yako vizuri, kwamba yani ukicheka
Fika pale umetoa 5,000 wewe mwanafunzi wa chuo. Jichekeshe.
tumia hiyo vizuri.
Kidogo tu ile babi. You know that guy is so funny.
You kill me.
You kill me and you do it. Jichekeshe.
Okay, sawa. Tasnia ya comedy ina mapana kidogo. Tufikirie labda kumuona Joel labda akatengeneza movie ambazo ni za comedy au tuendelee kumuona kwenye stand up comedy.
Bro, kuna vitu vingi vikali sana. Mtoto wa dada hii hapo. Sitaki kuambia. Ila inakuja kwa namna moja noma. Sikwambii ni TV gani, ila jua inakuja kwenye TV yako. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya mtoto wa dada, niambie koma.
Sawa, kila mtu huwa ana inspired wake. Inspire yako ni nani?
Kevin Hart, Joti, Blaza K, Mnyalu. Sababu kwa nini Mnyalu? Kwa sababu anapambana na yani hiyo spirit mimi mwenyewe natamani niwe nayo kabisa, kwa sababu mimi nimekuja Mwanza nimeona jinsi anavyopambana kupush ticket. Yani unaona kabisa bro anatamani kitu kijaze. Kwa hiyo yani bro noma sana.
What up?
Yani anapambana sana brother. Na mimi naamini kwamba hii platform inafika mbali.
I appreciate.
Yani inakuwa kubwa. Niamini mimi.
Huo ni unabii, mimi ninasema amen.
Sawa, ni tumekuona kwenye miaka 10 ya Diamond Kigoma pale. Ile issue ilikuwaje kwanza?
Ah, watoto se. Ngoja niongee kisasa sasa. Diamond alinicheki.
Wewe ni chizi tatizo lako.
Ah, kiukweli ilikuwa hivi. Nilipigiwa, yani mimi nilikuwa chini ya Isba. Isba ni mume wake Queen Darleen. Na ndio alikuwa meneja wangu. Kwa hiyo sasa akaniambia kwamba kwa sababu alikuwa na harusi na Queen Darleen. Kwa hiyo mimi nikaenda kuchekesha kwenye harusi yake na bahati nzuri Diamond alikuwepo. Chansom. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikasema Mondi si ndio huyu hapa? Ni lazima nimchekeshe yani. Nikasema nimchekeshe anijue. Sababu ndio ndoto yangu ilikuwa kama kuna siku mimi nitakutana na Diamond. Sasa ndio huyu hapa na umepewa nafasi mbele yake mchekeshe. Kwa hiyo mimi nikatia joke pale. Yeye mwenyewe baadaye akanifuata akaniambia, mdogo wangu, you are the best. Umeua.
Hapo hapo kwanza, hapo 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 Joel, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya kumchekesha yule mwamba. Alipokuja akamwambia bwana you are the best. Moment zilikuwaje?
Kiukweli mimi nijisikia vizuri. Yaani kwamba da. Yaani leo Diamond.
So excited. So excited.
Yani mwana Diamond ananijua mimi sasa hivi unajua. Ah, kitu kikubwa. So baada ya hapo ndio ikatokea hiyo safari ya kwenda tatu Kigoma. Asa moment ambayo mpaka leo sitakuja kuisahau ni ile ya Diamond kunitambulisha kwenye stage pale. Kwa sababu unajua tulivyokuwa Kigoma wote waliokuwa wanatambulishwa pale mbele wengi vizuri ni wale mastaa. Kwamba huyu ni Aunty Ezekiel, huyu ni Irene Uwoya, si nini, anajitambulisha pale, anashika mic anaongea. Lakini wale wengine wote wanaambiwa bana huyu hapa ni nani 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 nani. Lakini ile nafasi ya kwamba Diamond kunishika bega katika talent ambazo zinakuja ni huyu, ilinipa moyo sana. Yaani pale mimi ngoja nikwambie, pale nje nilikuwa kama what up nimekaza. Lakini ndani nilikuwa kama mwanamke. Yaani hoho Diamond kanishika, yani ananijua, anajua zile. Yaani da, kwa sababu Diamond kiukweli msanii mkubwa sana. Yaani ni the best artist. Kwa hiyo ikifikia hatua kwamba anakujua na anaku hivyo, mzee unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu sana. Yeah.
Safi sana, issue nzuri sana. Kitu gani ambacho unakiona kimemiss kwenye tasnia ya comedy ambacho unahisi kabisa kwamba kikiongezeka hiki tunaweza tukafika sehemu ambapo tumeplani?
Cooperation, ushirikiano, kusapotiana kama hivi kwamba bwana mtu ana jambo lake, kwa sababu industry yetu ndogo sana. Yaani hata wachekeshaji sio hata 100, waimbaji ndio hapo wewe.
Tanzania yote.
Tanzania nzima, yani ukizungumzia sana hata 50 hawapo.
Hata 100 yani papu wapange hiyo.
Sawa. Kwa hiyo hawa watu wachache ambao tupo tuungane kama hivi. Mimi kuja kwa Mnyalu, unajua zile tuungane.
Mwanza kuhusu show, kitu gani unakitegemea ukikuta hapo na vitu vingine pia ambavyo vinakuhusu wewe?
Ndugu zangu wa Tanzania wana Mwanza, nipo Mwanza tarehe 29 pale Mwanza Hotel nitakuwepo. Nunua tiketi yako ya shilingi 10,000. Ofa imeisha leo kwa wanafunzi 5,000 tu. Kwa hiyo baada ya show mlangoni tutanunua 15,000, lakini sasa hivi mapema ni 10,000. Kwa hiyo wai watakuwa wachekeshaji wengi, kuna mimi JOLMASTER, kuna Kipotoshi kutoka Dar es Salaam, kutoka Watu Baki, kuna Mawesi, kuna Clayton, kuna comedian pia wa Mwanza.
Comedian kibao ujue.
Yo, pia kutakuwa na host mkali sana MC Mnyalu kutoka Mwanza. Yo manige say, yo manige do.
Hiyo maneno
Mpenzi mapenzi.
ya kwako haya.
Haya sasa. Nunua tiketi ba.
Mtoto wa dada.
Niambie kama mtoto wa dada.
Asante sana, naitwa JOLMASTER, mmoja kati ya makomedian ambao wanafanya poa sana. Mimi siwezi kusema anakuja kwa kasi kwa sababu of course ni mwana ambaye mimi namkubali sana. So kwa sababu mimi namkubali pia siwezi kuficha uhalisia yani, au sio? Kwa hiyo tarehe 29 kita happen pale Mwanza Hoteli, utakuwa ni usiku wa stand up comedy. Amejielezea watakuwepo makomedian kibao. Cha kufanya ni kuget ticket yako this time ili uwe wa kwanza kupata show ya kutosha. Anasemaje? Ukishanunua tiketi wewe jichekesha hata kama hajakuchekesha kwa sababu pesa yako atakuwa aishakula. Asante sana mtazamaji wa BM Online TV. Asante sana unaendelea kutufuatilia. Asante sana wewe ambaye umesha subscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, subscribe, bonyeza notification, alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zote. Ebane, ukifeli kuplani ujue uliplani kufeli. Firstborn ya taifa, we out.